ASKOFU ACHOMWA VISU AKIHUBIRI KANISANI HUKU VIDEO ZIKIREKODIWA NCHINI AUSTRALIA. Huyu hapa unayemwona katika video hii ndiyo askofu ambaye amechomwa visu siku ya Jumatatu na mtu ambaye alikuwa amevalia suruali nyeusi, shati jeusi pamoja na kofia nyeusi akijificha na kutekeleza tukio hilo huku waumini wakishuhudia na video ikirekodiwa katika mtandao wa YouTube kwa sababu walikuwa wako live. Sasa habari yenyewe ipo hivi. Askofu mmoja wa kanisa la Christ the Good Shepherd Church huko Wakeley magharibi mwa Sydney amechomwa visu mara nyingi siku ya Jumatatu saa 7 usiku wakati mwanaume aliyevalia kofia nyeusi alipokaribia madhabahu na kudaiwa kumdunga kisu mara nyingi wakati mahubiri yakiendelea kanisani hapo nchini Australia. Polisi nchini humo wamethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba tayari mshukiwa amekamatwa mara baada ya kufanya tukio hilo la kumjeruhi Askofu Mar Mari Emmanuel ambaye kwa mujibu wa taarifa ya polisi hakupata majeraha makubwa ya kuhatarisha uhai wake. Video iliyosambaa kwenye mtandao wa kijamii inamwonyesha mtu aliyevaa mavazi meusi akimsogelea askofu huyo na kuanza kumshambulia wakati akitoa mahubiri. Video hiyo ilikuwa live katika ukurasa wa YouTube wa kanisa hilo. Picha za kuogofya za tukio hilo zilizokuwa zikionyeshwa moja kwa moja kwenye ukurasa wa YouTube wa kanisa hilo zinaonyesha Askofu Emmanuel akitazama juu kwa mshangao huku mshambuliaji huyo akipigwa makofi na waumini mara baada ya kutekeleza tukio hilo. Jambo hili halikukubaliwa na waumini na shambulio hili linalodaiwa kuzua hasia nje ya kanisa hilo, huku umati wa waumini zaidi ya 2000 wakikusanyika katika maandamano wakirusha chupa na matofali kwenye kizuizi cha polisi kilichojengwa kwa haraka baada ya polisi kufika katika eneo hilo, huku kelele zikitawala, waumini wakiwataka polisi wamwachie mshukiwa huyo ili wamalizane naye kiume. Maafisa kadhaa wa polisi walijeruhiwa katika ghasia hizo na magari mengi ya doria yalivunjwa vioo kwa hasira kali ya waumini. Vioo vya milangoni, vioo vya mbele, hata vioo vya nyuma pia vimetapakaa nje ya magari hayo. Mshambuliaji huyo alikuwa anashikiliwa na polisi kwa usalama wake ndani ya jengo la kanisa na waumini walitaka waingie kanisani mara baada ya kutolewa ili wamkamate jamaa huyo na wamfanye kile ambacho wao wanaona ni sahihi, wamalizane naye kiume, huku waumini wakimsaidia askofu huyo kufika hospitalini haraka ili kuokoa maisha yake. Katika taarifa iliyochapishwa muda mfupi baada ya saa 10:30 jioni, kanisa la Christ the Good Shepherd Church lilifichua kuwa Askofu Emmanuel na Padre Isaac walikuwa katika hali shwari na wanaendelea vizuri na matibabu katika sehemu za hospitali ambapo waliwafikisha muda mchache tu mara baada ya kutokea kwa tukio hilo. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu askofu huyu wa dini ameweza kuwa salama na Mungu amjalie apone haraka ili arudi kuendelea kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Yapi maoni yako katika haya? Tumeshuhudia juzi tu Waislamu mashehe wakizungumza kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa na Harmonize, msanii mkubwa tu hapa Tanzania, akikashfu dini. Lakini tumeshuhudia pia matukio kama haya yanatokea nje ya nchi hii, Australia kule, muumini anamchoma kisu mtu wa dini. Kunani kunako dini? Tuandikie kupitia hapa. Hii ni VOT Media, langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Usisahau pia Mama Sabrina Fashion anaipendezesha nyumba yako, lakini Nungu ni producer bora ambaye anapatikana hapa ofisini kwetu. Ukija utarekodi audio kwa maana ya muziki, lakini pia matangazo kwa ajili ya redio kwa maana ya audio, lakini vile vile tunafanya graphics kali kwa ajili ya matangazo ya video ili wapate wateja wengi zaidi na kuwafikia wale ambao umewalenga. Ahlan wa sahlan, langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Bye bye kwa sasa.
Mambo, Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.